You that is
Ya kwamba kumbe kwenye utumishi kufanya interview
even give you the job without doing. Lord is preparing for you.
watakufungulia mlango kile ambacho anatumia kukutesa. Hatuwezi kaa na mchao amekataa kuokoka, haiwezekani bwana. Natangaza kwa ploti ya kwenu, neema unayoitumikia ikutumikie. Ongea.
Naiba sana. Then tutaenda kwa mkutano, niende mbele niombee wokovu, later bado ni hivyo hivyo. Ni kitu kinaenda, nakaa natulia, kinajiregelea, nakaa natulia, kinajiregelea.
Mara ya mwisho umeiba nini?
Mara ya mwisho kuiba nimeiba pesa 5,000.
Pesa ngapi? 5,000. Huwa unajuaje pale kuna pesa?
Huwa nakaa na mtu then ama kuna favor fulani iko ndani.
Favor.
Nikienda kwa watu favor.
Semeni favor. Ehe.
Nikienda kwa watu huwa ninaambiwa ninakubalika.
Unakubalika.
So nakaa pale na watu, then later sijui ni nini natokea, but tena narudi tena na ingia nachukua pesa.
Unaacha ile favor, unaingia unachukua pesa.
Naingia na nachukua pesa.
Pesa mingi umeichukua ni ngapi?
So roughly, yani pesa kuchukua, nimechukua pesa mingi, almost 30,000 imezidi, but tangu nianze mambo ya kuokota okota, roughly so now ningekuwa labda niko na 200,000 hivi niseme kitu kama hiyo tangu nianze.
Tangu uanze kuchukua chukua.
Nilianza tu shambani vitu muogo muogo za watu, maduma hizo vitu, mboga mboga kitu kama Sasa ikaingia mtango pia.
Maduma, mbaazi, mahindi, mboga, kasoro mtango peke yake. Hata mtango, ushaiba mtango?
Hata mtango nimeiba.
Imepikwa mambichi.
Mtango mbichi ya shambani.
Okay, twende.
Ikafikia pale paka nyumbani. Imefikia paka nyumbani. Nimechukua vitu zingine pia.
Ushachukua mayai, kuku, vitu kubwa kubwa.
Mayai sijachukua. Vitu kubwa kubwa.
Hebu nipatie high five. Wewe mwenyewe ni kubwa kubwa bwana, lazima uchukue vitu kubwa. Ehe.
Nimechukua vitu kubwa kubwa. Then babangu mzazi akaenda polisi. So alienda kushtaki, hakujua ni nani.
Kukushtaki. Ehe.
So alivyoenda mimi sijui courage ilitoka wapi, nikamwambia kwamba kwa nyumba siishi peke yangu, tuko wengi nyumba.
Nyumbani. Yaani haumuonyeshi kwamba wewe ndio umechukua. Ehe.
So babangu akaenda kwa hawa
Wapiga ramli kwa mganga, akapigwa ramli.
akaambiwa kijana wa mwisho mwenye kwa form 4 sahii ndo anajua hizi story.
Eh.
Kwa hivyo nenda kamuulize.
Uwe.
Babangu ni mzee wa kanisa, so akaamua, hakumwamini, akaamua kwenda ni mzee wa kanisa sana.
Ehe. Ni mzee wa kanisa.
So akaamua kwenda,
Patia high five kwanza.
so babangu akaamua kwenda kwa waombezi sasa.
Eh.
Akaenda kwa mama fulani Kombolio pale, simjui jina but nikaambiwa niende Kombolio nikaombewe.
Kongojo.
Kombolio kuna mama fulani huwa anaomba pale.
Kombojo. Ukaenda kwa moyo.
Nikaenda kamuona huyo mama na nilivyoombewa yule mama akaniambia ni hivi na hivi. Nikamwambia nikitoka hapa straight nasikia msukumo niende polisi nikaseme ni mimi ndo nilichukua kitu fulani na fulani na fulani.
Aha.
So nilivyofika pale sijui hata hiyo favor ilitokea wapi tena.
Ile favor bado inakupatia pale.
Ule polisi nilimpata pale akaniambia kwamba tutajua vile tutafanya. So huyo mtu akuje then tujue vile ataregesha hizo vitu. Usikuwe na wasiwasi.
Aha.
So nikaona nikafeel kama encourage tena ananipa. Ndo nikarudi nikachukua 5,000 tena, nikakuja nikakuta 5,000 tena. So
Ipatie high five. High five bwana. Ehe.
but nyumbani permanently, nyumbani zamani kabla mzee hajafanya hiyo kitu
Ya kwenda kwa mganga na ni mzee wa kanisa.
kuokoka.
Twende.
Si amesema aliokoka. Kabla hajaokoka kuna vitu mingi amezika pale,
Nyumbani kama kinga. Kwa hivyo ni maisha alizoea.
mingi sana. Ni maisha.
Hata akiokoka bado.
Ana mali nyingi lakini hakuna kitu.
Pole. Leo itaisha hiyo vitu.
So sasa mimi so far hiyo kesi polisi ikakuja ikaisha, but mzee akasema kwamba nitahakikisha tutafanya juu chini uende prison huku Zare.
Polisi. Nyumbani ni wapi? Zare. Mnamjua? Okay, sawa. Haina shida. Sasa sikia hii. Leo nataka ufunguke na hautaiba tena. Una miaka mingapi?
Niko na 18.
18 years.
Yes.
Unakaa kama mtu uko na 35 years.
19 years.
Uko na 18 years.
Yes.
Hata 20 hujafika.
Bado.
Hata 19 bado. Uko na kitambulisho?
Sijakanyaga. Kiko waiting.
Oe. Kiko waiting. Kitambulisho hauna.
Kwa sub chief.
Sasa ukiiba unakulaga nini? Ile ndio roho iridhike.
Eh?
Unakunywaga pombe ukiiba unakulaga nini?
Sikunywagi pombe.
Unakulaga nini?
Huwa nikiiba, huwa pesa hata sijui inapoteaje.
Inaisha tu.
Nitaiba but nitaenda dukani nipatane na mtu hapo nje tu niseme ache nimsaidie. But ninatoa, nikitoa nikifika nyumbani, nimetoka labda tuseme nimetoka na 10,000 nyumbani. Nikirudi nimebakia sijui na 800. Nashangaa pesa nimepeana ovyo ovyo, nyingine hata sijui nimetumia vipi.
Umepeana peana hovyo hovyo. Na unapendaga kukula nini ukiiba?
Nani mimi?
Nini unapendaga kukula?
Chapati.
We. Chapati
Chapati nyama.
na nyama.
Fry.
Nyama fry. Chemsha hapana.
Fry na greens.
Matumbo hapana.
Hapana.
Fry na greens na soda.
Na soda.
My young brother.
But isitoshe pia kwa church huwa natumika, nasimama huwa nahubiri.
Kama nani? Bishop. Unahubiri kwa church?
Sijui ni nini but
Hebu hubiri kidogo vile unahubiri ule mstari unajua.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 7:7 tunaambiwa kwamba tubishe nasi tutafunguliwa milango. Haleluya. Mpendwa, je, asubuhi ulivyoamka ulibisha milango? Uliomba? Tunaambia tuombe, maana tukiomba tutapewa. Bwana anatuambia kwamba tukimuomba samaki atatupa samaki, hatashindwa, hatatupa nyoka. Neno la Mungu linasema kwamba hakuna baba atakayeombwa na mtoto wake samaki na mpe nyoka. Kwa hivyo mpendwa, nakwambia asubuhi ya leo niko hapa.
Wow. Hii revival irudi tena. Irudi tena hapa. Ama tunaweza kwa Bishop Ponga. Revival ifanye nini? Wahuduma. Mmesikia Bishop mtarajiwa? Mmesikia Apostle mtarajiwa? Hapo umeona shetani kweli? Umeona shetani hapa? Apostle watarajiwa hapa. Umesikia mchungaji mtarajiwa? Umeona shetani hapo? Shetani hatafuti kitu kibaya. Unajua mtu anaweza jua maandiko hivi 18 years. Ona ile courage yako nayo. Mstari imejaa kwa kichwa. Unashiriki church gani?
Ng'ambwa.
Ng'ambwa.
Yeah.
Mnajua?
Yes.
Eh? Okay. Wewe hiyo madhabahu ndimezaa Pastor Sophie.
Yes.
Na vile Pastor Sophie amesimama na Mungu mpaka leo, nimetangaza kwamba hautapotea.
Amen.
Hautapotea.
Amen.
Naomba nikuombee wokovu leo. Piga magoti. Sasa wewe unaiba, huwezi nunua kiatu.
Niko na viatu mingi.
Sasa mbona ukaja na hii?
Sijui nilitoka church nikaamua tu nikabadilisha. Then hata nilikuwa sikuji hapa, sijui nimefikaje hapa. Mimi nilikuwa sikuji hapa.
Haukuwa na mpango wa kuja hapa?
Sikuwa na mpango. Nimepatana na gari fulani imeharibika. So ni mtu namjua wa Taveta. Akaniambia hebu nisaidie. Nilipofika naye town akaniambia wewe jipange.
We.
Akanipa shilingi 100.
Ya kwenda Bura.
Akaniambia wewe jipange. So
akakupea 100 ya kurudi Bura. Kwambia jipange.
So mimi nikipanda nimesema sipandi bike. Acha nipande nione kama nitaenda na mguu, but nimefika Niende zangu na mguu.
uende na mguu mpaka Bura.
So nilipofika hapa nimesikia tu msukumo tu nikaingia, nikasimama kwa chuma pale nikakaa.
Bwana makofi jamani. Naomba niwasumbue watumishi wa Mungu. Huenda huyu anawakilisha watoto wetu wale tumezaa. Hakuna mtu ajuae. Yeah, naomba munisaidie tumsurround. Roho wa Mungu aingie ndani yako leo. Ang'oe wizi, apande kipawa cha mahubiri. Taita hii uwe mtumishi. Neno injili kama radi, injili kama baruti, pasua miamba, upasue dhambi kwa watu. Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, mfalme wa mbinguni, nisamehe dhambi na makosa.
Mfalme wa mbinguni,
Futa jina langu Kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu Kwenye kitabu cha kuanzia leo, Yesu ninakupokea, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo, Yesu ninakupokea, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunipenda na kunipokea na kunikubali niwe mwanao.
Asante Yesu kwa kunipenda na kunipokea na kunikubali niwe mwanao.
Asante Bwana, sitaiba mali ya baba yangu, mali ya wapendwa, ila nitaiba watu kutoka kwa shetani kuwaleta kwako.
Asante Bwana, sitaiba mali ya baba yangu, mali ya wapendwa, ila nitaiba watu kutoka kwa shetani kuwaleta kwako.
Nitatoa watu kwa shetani kuwaleta kwako.
Nitatoa watu shetani kuwaleta kwako.
Yesu asante kwa kunipa nafasi nikiwa na miaka 18, natangaza na kukiri mimi ni mbarikiwa na nimeokoka.
Yesu asante kwa kunipa nafasi nikiwa na miaka 18, natangaza na kukiri mimi ni mbarikiwa na nimeokoka.
Asante Bwana kwa kufuta jina langu kwenye kitabu cha mauti na kuliandika kwa kitabu cha uzima.
Asante Bwana kwa kufuta jina langu kwenye kitabu cha mauti na kuliandika kwa kitabu cha uzima.
Katika jina la Yesu ninaamini na kuokoka.
Katika jina la Yesu ninaamini na kuokoka.
Amen.
Amen.
Mtakatifu Mfalme wa Israeli, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ndugu huyu.
Mfalme wa Esa.
Asante Bwana kwa huduma ambayo umeweka ndani yake. Asante kwa kubadilisha maisha yake leo. Hivyo Bwana, tunatangaza kila laana na kila madhabahu kinyume na maisha yake yamevunjika kwa jina la Yesu. Twatangaza mwanzo mpya katika maisha yake. Wacha kipawa ambacho Bwana ulipanda ndani yake kikachipuke kuanzia leo katika jina la Yesu, hakitazuilika. Tunatangaza upya wa maisha ya kwamba Bwana utaanza kumtumia kwa ajili ya kazi yako katika ufalme wako, na Bwana atafanya mambo makubwa ili utukufu, sifa na heshima zikakurudia wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.